Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Na so mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea faida ya mti huu tuweze kufahamu. Huu mti huitwa mtine.
Ndugu wapenzi watazamaji, kama ulivyosikia, huu mti unaitwa mti wa mtine. Mti unaitwa mti wa mtine. Huu mti wa mtine nadhani wengi tunaufahamu, hata jinsi unavyouona hapa. Ukiuona tu kwa picha unajua kabisa huu mti ni mti gani. Huu mti kwa kikwetu tunaita mtine. Huu mti ni mti ambao unazaa matunda. Matunda yake huwa yanaliwa. Matunda yake yanakuwa ni ya kijani kama hivyo jinsi unavyoliona tawi lake hilo ama jani, maana hauna majani huu mti, majani yake ni haya matawi kama matawi unavyoyaona. Kipindi tunda liko bichi linakuwa la kijani kama jinsi unavyoona hapo, lakini linapokuwa limekomaa limeiva linakuwa ni la njano. Pia watu wanayatumia katika kula, ni matunda mazuri tu. Haya, sasa twende moja kwa moja katika faida za huu mtine. Faida ya mtine ni nini? Mtine kama unavyoliona hilo ganda ama jani ama mti wenyewe ndivyo jinsi lilivyo, halina majani wala halina, ndio matawi yake hayo. Huu una faida kubwa sana kwa mtu ambaye anayeumwa ugonjwa wa kuwaka moto. Kama mtu ana tatizo la kuwaka moto miguu ama miguu kuwaka moto, basi aende akatafute mtine, aende akatafute mtine, aende akatafute mtine tawi kama jinsi tunavyokuonesha kwenye kamera yetu hapo. Hili tawi utakwenda nalo nyumbani, utalipasha moto. Baada ya kulipasha moto, likipata joto, utakanyaga mguu wako hapo, utakanyaga mguu wako hapo. Kisha ukihisi kama linapoa, unalipasha tena moto. Ukishalipasha moto, unakanyaga tena mguu wako hapo. Ukanyage mguu usio chini ya mara saba. Ukanyage mguu usio chini ya mara saba. Basi baada ya kufanya hivyo ndani ya siku 7 hizo, kama ni mguu mmoja, kama ni miguu yote, basi utatafuta matawi mawili kama haya, utakuwa unayapasha afu utakuwa unakanyaga kwa pamoja miguu yote miwili. Inshallah, ukifanya hivyo ama kufanya kwako hivyo ndani ya siku 7 ama 14, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huko kuwaka moto ama tatizo la kuwaka moto litakuwa limekwisha kabisa, litakuwa limekwisha kabisa. Hii ni mujarabu sana, fuatilia, fanya hivyo, basi utaweza kugundua jinsi ya mtine unavyoweza kufanya kazi na jinsi ya mtine ambavyo unakuwa unatibu ugonjwa au tatizo la mtu kuwaka moto, miguu kuwaka moto.
Naam, so mwingine ni wako Maalim Samwevillah katika kushare faida hizi ni za kuchukua kwa sababu zinatusaidia katika mfumo wa maisha yetu. Basi nikutakie siku njema na utekelezaji mwema kwenye kutumia dawa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.